Leo katika Milele Breakfast.
Ulikuwa uko class 8 wewe? Kenyatta akiaga dunia, si ulikuwa class 8 wewe? Ukiwa 14 years.
Afadhali nilikuwa class 8. Nyinyi mlipofungwa Kapenguria.
Mpatie D microphone bwana.
Nyinyi mlipofungwa Kapenguria kuna mtu ameongelea mafungo yenu. Kuna mtu ameongelea mafungo yenu.
Ah, kwenda kabisa.
Hapa siku hizi ni kunyoa kipara tu kuficha upara. Unanyoa ndevu yote.
Kwenda kabisa. Kwenda kabisa.
Mwambie huyu.
Jalas umesema Mwakideu ni freedom fighter.
Kwenda kabisa. Huyu achana naye huyu.
Angalia miuno yake ya maumau kabisa.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Vipi dadangu, kwema?
Ah, kwema.
Mambo mazuri?
Mambo poa.
Na kuona umeingia mapema unkula nadhifu kweli kweli.
Asante.
Wapendeza mama.
Influence, influence.
Wapendeza, wapendeza.
When you're in the midst of big boys. Sina choice.
Wanasema namna gani? Kaka Zema wanasema nini? Si shantum sijui nini, uongo si shantum.
Na Kumzima
Shakum si matusi.
Asakum sio matusi.
Ashakum sio matusi.
Wewe ni mzee.
Umpendeza. Ashakum sio matusi.
Hawezi tumia asakum sio matusi na kitu,
Na usiseme kitu mbaya.
Kibaya.
sio lazima ikuwe asakum sio
Na wewe weka shakum alafu nimalize.
Ashakum sio matusi.
matusi, wewe si mzee.
Wewe ni mzee. Mumetuandalia nini katika kazi mpango?
Oh, saa 4 mpaka saa 7 itakuwa poa sana. Swali ambayo tunauliza siku ya leo, pasua mbarika.
Pasua Mbarika naipenda kweli.
Pasua mbarika imekuwa desturi kwa muda mrefu tukisoma sisi waliotutangulia kwamba muhula wa tatu lazima wazazi waje, lazima maombi yafanywe, lakini kwa sasa hivi Magoha anasema no, pray for your child at home, yatamfikia huko huko.
Yes. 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 Shuleni. Kweli. No. Yatamfikia maombi shuleni. Kweli.
Yes.
Kweli.
Mengine mengi zaidi tupate kujua tu sababu zipi zinamfanya mwanamume anahamia ndani ya nyumba ya mwanamke, alafu haji peke yake, anabebana na watoto wake.
Haya. All right. All right.
It's impossible. And why are women spending on men? Are we desperate?
Manake yule Kositany alitumia hela sana kwa ito nani yule?
Eh? You know?
Kwa yule bwanake yule.
Yes, Mr. Man.
Senator wa Meru County.
Yes. Yani wewe ulipiwe mahari ya 100,000 urudishe mkono na holiday ya 800,000.
Kweli.
It's a lie.
Kazi mpango jamani inakwenda kuwaka moto kweli kweli.
Itakuwa nzito. Hii haijaanza na imeisha.
Manake unajua Kositany
Sio haijaanza na imeisha jamani.
na imeisha tayari jamani.
Usikose, usikose.
Ukikosa utaniuzi. Hata mimi utaniuzi kabisa. Usikose kuanzia saa 4 mpaka saa 7. D Presenter 001 na Kaka Zema.
Wakiwa.
Mpango mzima ukiwa ni kazi mpango. Nenda kaute jua.
Nini wewe? Nini wewe?
Nenda kaute jua.
Hawa wazee wawili msikilizaji, wacha waondoke.
Nenda kaute jua.
Freedom fighter na mgonjwa wa nini?
Kaute jua wewe. Angalia na kuokoa. Nenda kaute jua wewe. Hujakunywa dawa zako za leo.
Unajua siku hizi kwenda out na Mwakideu ndio kazi ngumu sana.
Kwa nini?
Hakuna kitu chochote kinamuingia kwa mwili. Oh, tuweke kinywaji na barafu. Haya, roho yangu itasimama. Tuweke, atuletee sukari. Haya, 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 tuna ugonjwa wa sukari. Magonjwa yamemwandama huyu.
Nenda kaute jua sasa bwana.